Serikali kuwaachilia wapendwa wao mara moja. Watatu hao wanadaiwa kutekwa nyara asubuhi mjini Isiolo na watu wasiojulikana ambao walikuwa na magari matatu aina ya Prado na kuelekea Nairobi. Nduguye mmoja wa waliotekwa nyara, Isa Osman Guyo, amesema kuwa mwisho simu zao zilionekana Karatina na juhudi zao za kuwatafuta katika vituo vya polisi na hata kaunti ya Kiambu na Nairobi hazijafua dafu. Yusuf Gilo pia amesema kuwa vijana wamelengwa na serikali na anaimani vifo hivyo vitakoma.
Kwa majina naitwa Abdi Osman Guyo. I'm brother to one of the abducted individuals by the name Isa Osman Guyo. So this is my press statement. As a family, I'm reading this press statement on behalf of the abducted family members. Members of the press, this is an official press statement from the families whose members have been abducted by unknown masked gunmen in Isiolo County. Our family members have been abducted on Saturday, 6th July 2024 in Isiolo town and bundled into two black Prados and one white Subaru by heavily armed gunmen who are believed to be police officers. Upon their abduction, they were quickly transported towards Nairobi as the last location of their phones is at Karatina. Sources from the now extremely traumatized person who have been abducted along the three family members indicate that the abductors were indeed police officers.
Cases of extrajudicial execution have been happening in this county for some time now. We will soon compile the lists of the persons who are extrajudicially executed from 2000 to date. I mean, 2020 to date.
You cannot just pick someone or you cannot just abduct someone in the presence that he has committed crime and you kill him without any justification. So ile kitu muhimu ni kwamba sheria inasema mtu akipatikana ama akisuspektiwa kwamba amefanya makosa lazima apelekwe mbele ya sheria, sheria iamue kwamba hii mtu amefanya jambo hili, makosa hili ama hajatekeleza.
Naam, kwingine kwa mtazamaji, shule, hospitali.